Kazi nzuri, nikiwa na maana Misare hakutumika vizuri, ndio maana mkasema Misare ameenda tofauti, kwa hiyo tumtume sasa Andre Byadunia. Inaweza kawa hivyo.
Na naweza sema kwamba hawezi kuwa 100% comme gisi tuliambia Bitakwira kama tupokee, akatupokea.
Mheshimiwa Gisaro aliwapatia $15,000. Utaratibu wetu uko pale pale, unahakikisha kabisa una subscribe, una like, then una share kwenye kudrop comment, unatuambia unatufuatilia ukiwa wapi, kwa sababu tunapatikana duniani kote. Ukweli uko hapa, kila siku unaambiwa ukweli unauma na ukweli unapita hadi kwenye moto. Unaitwaga Samba Kane Ujiko baada nyingine tena. Leo tutapata good time ya kupiga mastori kibao na mmoja kati ya mwamba anayeplay part kubwa sana kwenye shirika la kiraia hapa kwetu mjini Uvira. Anajulikana kwa jina la Mafikiri Mashimango. Karibu sana kiongozi, karibu sana kaka mkubwa, karibu sana Kordo.
Nashukuru, nashukuru.
Karibu na ukae.
Ndio.
Habari za masiku?
Mzuri kabisa.
Amani ipo.
Amani ipo.
Sawa sawa. Tunakujua kama Mafikiri Mashimango, lakini hatujui ulizaliwa wapi na mpaka saizi tunakuona unakuwa mratibu wa shirika ya kiraia.
Ndio, nashukuru swali d'abord, acha kwa nishukuru par rapport na invitation. Kwa sababu kwetu ni raha zaidi sana, na watu wengi walikuwa wanajiuliza wanasema no, tunawafuata na sisi tunaaminia sana Ekaya, mnapashwa mwana wa Ekaya, mnapashwa kupita pale na kujua ili tujuzwe, tujue mengi par rapport na yenye mko nafanya.
Mwana we kaya.
Mimi ni Mafikiri Mashimango, muratibu wa shirika jipya la kiraia mu niveau provincial Access Sud Kivu, yani naangalia Walungu, Uvira, Fizi na Mwenga.
Sawa sawa.
Na kweli nilizaliwa Uvira, nilizaliwa Uvira na naishi Uvira.
Ulizaliwa Uvira na unaishi Uvira. Hatuna mashaka juu ya masomo aiza elimu, tunajua kabisa.
Masomo niko licencié mu sociologie depuis 2014 na niko nafundisha, niko mwalimu na ndio kazi tunafanya zile.
Sawa sawa. Sawa, wakati ulikuwa unasoma, ni swali kidogo la kizushi, ulikuwa mwanafunzi wa aina gani? Ulikuwa intelligent, ulikuwa burike, ulikuwa doué, ulikuwa excellent?
Nashukuru zaidi sana kwa sababu watu wengi wanajiuliza sana ili kusema est-ce que tulikuwa na jitahidi, na waza kwamba kama tulikuwa najikaza zaidi kwa sababu ambapo tulimaliza sekondari tukaenda Bukavu Muyobe, na nilikuwa parmi les 5 premiers ba meilleurs ba promotion yetu paka tulimaliza, kwa sababu mimi sikuendaka mu deuxième session.
Sawa sawa.
Kama tulikuwa tupita wawili watatu ndakuwa ndani.
Ulikuwa ndani.
Ndio.
Hongera sana.
Nashukuru.
Umetoka kwenye familia gani? Familia ya kimaskini, familia ya kitajiri au familia kati kwa kati ya kupinga njaa?
Familia katika ya kupinga njaa polepole, wazazi walijitahidi na leo tunaendelea vizuri.
Walijitahidi, ndio. Sawa, tuzungumzie kidogo ambayo ni tunaweza tukasema ndo nafasi uliopo sasa hivi, mratibu wa shirika ya kiraia. Watu sasa hivi wanakuwa wanaamini kuwa mnaingia kwenye shirika za kiraia kwa ajili ya kesho mje kuwa wafanya siasa. Tumeliona hilo. Kwa upande wako vipi? Tutegemee siku moja utakuja kuwa mfanya siasa?
Nashukuru zaidi tena sana. Na ndio maana kwamba kwangu ni furaha kwa sababu nimepokea zaidi kutupokea leo, na itasaidia watu kujua kweli zaidi kufikia mambo, kwa sababu inakuwa mambo mengi watu wanaongea kufikia hiyo swali mimi unauliza. Ni kusema kwamba na ndio kampeni tuko emo.
Ndio, ndio.
Niko napenda kusensibiliser raia Uvira, raia Fizi ya kuelewa namna gani ya kuelewa acteur wa société civile. Kwa sababu usimwazi tofauti na ambapo pako kweli. C'est vrai wengi tunaweza anza sisi kama shirika jipya la kiraia tuko naona tuliona na tulianza na Misare, leo deja iko député national, na leo muratibu honoraire Andre Byadunia leo naye iko politique.
Ndio. Ni mgombea sasa hivi.
Ni na watu wanajiuliza gisi unaongea kusema kwamba watu wengi wanaingia mshirika jipya la kiraia kwa kusema kwamba watayarishe malengo kesho wakuwe wanasiasa.
Wafanya siasa, ndio.
Kwangu mimi haiko kosa, na peut-être ni maformation tulipata mara mingi zaidi tena sana kuambia kwamba acteur wa société civile, yani d'abord ali tunaishi mu société civile haiko kazi. Ni fasi watu wanakutana na wanaamua kwa sababu ya kusaidia raia, na ambapo inafika wakati mtu iko libre kusema no, me nishatumika miaka 5 miaka 10, iko huru kusema meme president wa jeune kwenda mu politique haina problem.
Kusaidia raia, ndio. Ndio.
Shida ene mimi naongea kila wakati na ndio tatizo.
Kama ile le valeur, ile hali ulikuwa nayo ya kuonesha kutumikia raia, na kama ukitoka unaenda kule mbele unaendelea kutumika mwa ile hali, ndio raia itapiga makofi. Donc shida iko kusema kwamba mtu ametumika mshirika la kiraia, kwa sababu unajua shirika za kiraia ziko mengi, lakini ni watu wanapenda kupisha mtu fulani kufatana na hali walimuona gisi alitumika.
Ndio.
Polisi ulitumika mazuri, mambo mazuri, ambapo tuko na kazi, tuko kilalo cha raia ya kujua kama raia hatakuya yote paka kwa maire de la ville, atakuwa mbele ya gouverneur, atakuwa kwa premier ministre, ndio wanapitia kupitia sisi tunapeleka ile malalamiko. Ni kama gisi député, ni kama gisi wengine. Ni kusema kwamba hayakuwa kosa zaidi. Kosa ni ambapo ile malengo yenye ulikuwa na kuwa nayo wakati uko mshirika la kiraia uiache ambapo unakuwa mpolitiki, ile ndio shida sana.
Sasa kabla tujafika hapa kwenye malengo, kwani haiwezekani ukabaki tu kuwa mtu wa shirika ya kiraia na ukaendelea kuwa huko huko na usiende kuwa mfanya siasa?
Ndio
Kuna tatizo gani?
inafatana kwa mtu mwingine, lakini acha nikueleze kwamba pako mashida fulani nafika, donc level nazidiana, ambapo gisi mimi ndaweza tumika mshirika la kiraia, niveau yangu inaweza iko na malimite kufuata kushinda ule mwenye kesho anaweza enda kuwa député, anaweza kuwa ministre.
Sasa
Unaona ma niveau nazidiana.
naelewa
Unaona kwamba mtu mwenye iko député iko na chance tena mingi zaidi kusilika, kusaidia zaidi par rapport ya mtu wa shirika la kiraia.
ya kusaidia, ndio.
Na inafika wakati mimi mashida ikifika, wakati mwa shida unaweza fika hapa unasema no, tuko ma plaidoyer, inafika kwenda ona mimi député national, député provincial, kufatana na level yenye tayari yashakuwa ndani, na ndio ile mambo inafika vile.
Sasa sasa hivi Andre Byadunia tayari ni mgombea.
Ndio mgombea.
Aliyetangulia alikuwa ni Mheshimiwa Claude Misare.
Ndio.
Kwa hiyo tuamini kwamba kule kwenu ambako Misare alitokea, saa hizi Byadunia naye anafuata. Mnakuwa mnaamini kwamba yule aliyetangulia alitoka kwenu hakufanya kazi nzuri, nikiwa na maana Misare hakutumika vizuri, ndio maana mkasema Misare ameenda tofauti, kwa hiyo tumtume sasa Andre Byadunia. Inaweza kawa hivyo
Par rapport na swali, acha nikwambie kwamba watu wako na muda ya kuanalyser, ya kujua kama ni mazuri au mabaya. Na wazo kwamba wakati ya Misare alifanya kazi na pasho afanye na kaenda muleo mpolitique, na naweza sema kwamba hawezi kuwa 100%. Mimi niko nasema kila mara mingi nasema kwamba parmi les députés walionyesha sura kidogo ya député, unaona kwamba Misare alijikaza par rapport na wenzake wote walienda, donc iko parmi les quatre députés bako évaluer kusema omo huyo alijikaza par rapport na wengine. Na kama watu walifikiria kusema kwamba Andre Byadunia naye ashatumika, alikuwa président wa jeune, alikuwa président wa Ditu, alikuwa président leo, donc kiongozi wa shirika la kiraia, wa shirika jipya la kiraia, na watu wakaamua kwenda mbele, haimaanishi kama Misare naye alikuwa zero.
kiraia, ndio.
Ni kusema kwamba hao watu kufatana malengo huko nayo yanaonyesha kwa raia, acha tuwapush tuwawebe mbele, kwa sababu samwa tunaweza espérer kutumika ku malengo ya raia.
Sasa kunakuwa na maneno chini chini kwa watu, ukikaa na watu, sisi tunapataga muda sana kukaa na watu, kunakuwa na hali ambayo ni hali ya sitofahamu kati ya Mheshimiwa Claude Misare na Andre Byadunia. Kwa mawasiliano sio mazuri, tunashindwa kuelewa mawasiliano yanakuwaje sio mazuri wakati ni watu ambao wametoka kwenye nyumba moja. Hii kitu kwa upande wako unaizungumziaje?
Na par rapport na ile maswala, hiyo swali ni mzuri zaidi, lakini mimi saidi depuis que nilikamata madaraka ni ndio utafiti ni kwa kujua kama est-ce que c'est vrai, haiko mabitu ya ma réseaux sociaux ya kupitia kusema fulani na fulani baelewani, kwa sababu ni mengi sana naongelea kwa ile lakini nawaza que prochaine émission ndakuya pour que nijue kweli, parce que na mimi niko mwa ile utafiti kujua kama kweli pako conflit entre Misare na Andre Byadunia, kwa sababu kusie raia kwa leo haitatusaidia kitu. Tuko na besoin ya watu wenye wataenda msiasa waelewani pour l'intérêt ya Uvira, pour l'intérêt ya Fizi, kwa sababu plus kama inaweza kufikia nyuma, nakwambia hapo mwanzo, kesho ikifikia prochaine émission itafika wakati ya kusema kwamba mutafiti tutakuwa tushafanya kama ni kweli. Kwa sisi kama shirika la kiraia sisi hatuko d'accord kwa ile, kwa sababu tuko na déjà mwa période tuko na sensibiliser raia kuambia kwamba mwa période hatuna besoin ba député watakuwa en conflit, kwa sababu polisi wanaanza tupiana maneno, itakuwa na shida kesho kule wakipita, unakutana kama Uvira itapoteza, Fizi itapoteza. Kwa sababu ya nini? Walitoka huku déjà hawaelewani.
Hawaelewani.
Kwa sisi raia tutakuwa tuko wa perdant, na ndio maana ukiangalia par rapport na zamani na leo, ukiangalia wadéputé wengi walienda Kinshasa, walienda Bukavu avec ma conflit, ma message période électorale, wanatukana vibaya, wanaleteana ma conflit.
Ndio, ndio.
Mwa ile mambo uko nafanya unakia pita mais inaletea shida Uvira, kwa sababu Uvira ita profiter par rapport na ile ma conflit yao. Na kama exemple leo ukiangalia tulipata mafuriko Tulipata manifestation contre la MONUSCO, watu walikufa.
Ndio. Walikufa ndio.
Uliangalia pakuwa madélégation forte ya kukuya Uvira kufatana matatizo ya Uvira. Mais ukiangalia, prenons seulement situation ya Goma. Une fois tout problème inafika, unakutana ya une grande mobilisation au niveau national kwa juu ya kuya kuona watu na kutafuta solution. Una comprendre kwamba ile ma conflit kidogo kidogo yenye watu wanaseme les politiciens wa candidat pendant période électorale inakuya kuinfluencer négativement mena maendeleo ya mwingine, unakutana ke watu waendelea kuhangaika kufuatana na ile mabêtises. Ndio maana na kurassurer kwamba niko nafuatilia ile mambo, na kama ni kweli tutaweza kusensibiliser raia kusema kwamba hii hali haitatusaidia kwa juu tuko na besoin watu watakuwa pamoja, wanaweza fasi moya, kwa sababu shida ni nini mwariri ni kuelewa kwamba hatuna besoin ba député kuanza tupiana maneno, hatuna besoin wa député kuanza kufikiria kukuwa en conflit.
Sawa. Ndio.
Tuko na besoin ya badéputé wafikirie kuambia watu wataweza aje kufatana mashida iko Uvira, mashida iko Fizi, ambapo ke unakutana mtu iko député mais iko atafuta conflit na mwingine kwa sababu ya kupita, na naona kama ile ni bassesse politique. Uvira tuko na besoin des candidats be atakuwa capable kuconvaincre bakuye mbele ya ba journaliste comme ça ba recevoir des questions, kwa sababu wengi wanaogopa media kwa sababu wanashindwa gisi watambia raia or kwa sababu il faut kuelewa uko na maswali za nguvu shetu watu wako na kwepa.
Sasa. Sana. Tunawaalika sana na tukwepa hapa.
Or sie tuko na besoin ba candidat capable watakuwa mbele ya journaliste ku recevoir toutes les questions, parce que ni watu mwe mko bien formé na mnajua ni nini mnafaa kwa kazi. Na nawaza kama sisi kama shirika la kiraia tuko naimiza watu kuelewa kwamba hatuna besoin ya badéputé watatuletea ma conflit kutukanana, tuko na besoin ya badéputé batuambie vision yao et comment gisi wanaweza remplir ma attribution ni gouvernement najua ya un député anaweza fanya kwa malengo ya raia.
Sasa turudi nyuma kidogo. Naomba hii unijibu ndio wala hapana.
Ndio.
Tutegemee utakuja kuwa mgombea,
Kuwa mgombea.
utakuja kuwa député siku moja, utakuja kuwa politicien. Ndio wala hapana?
Ndio, oui. Kufuatana swali yako, oui ou non. Oui, kama muda yote ndakuwa naongoza shirika la kiraia, kama itakutana malengo ya raia na raia ikisema kama MAFIKIRI kufatana na level ulikuwa ndani na tunaona kwa uende kule mbele sama utatusaidia zaidi kisi ulikuwa mu société civile, inawezekana. Lakini wakati muda ndakuwa niko mule na nikifanya mabaya, manake itakuwa no siwezi enda, kwa sababu mambo ningifanya kwanza kwenye confiance raia ilinipa nilishindwa, haina budi hata kwenda kule mbele kwa sababu nilishindwa yote.
Sasa tuna wabunge wanne kwetu Uvira sasa hivi. Tuna Mheshimiwa Mlimbalimba, Mheshimiwa Bitijula, tuna Mheshimiwa Nyarugabo na Mheshimiwa Claude Misare. Wote hao na mawasiliano mazuri nao.
Na kia kweli naongea na Misare, naongea na Misare, Mulimbalimba siongee naye kwa sababu nawaza kama sisi tunahakikisha sheria nani raia Uvira, raia Fizi, siongee naye kwa sababu ambapo walipata shida, alipata shida kwenda Ulaya, no.
Ndio.
Vraiment tuongee naye na Mwezi Nyarugabo atuongee naye. Donc de manière bref, Bitijula mara mingi nawaza kama tunapasha tukuwe naambia watu kweli. Bitijula tukutana naye mtable ronde Bukavu na tuliongea naye 2 minutes, akapromettre kama tutaikala pamoja tuongea, tukaongea naye.
Ndio.
Nilifika hapa récemment Kinshasa par rapport na swali ya barabara, nilimuita plusieurs fois kudécrocher téléphone. Ndio kweli ile no.
Una hakika namba yako iko nayo au? Anaweza kaona namba mpya alafu waheshimiwa wale.
Nawaza ke no, hakuna uheshimia na njo tatizo tuko nayo. Mwenyeko pour le service ya raia ambapo yote namba yote akipata napashwa aitike, kwa sababu hujui watu wanaita kwa malengo gani. Ile njo shida. Na watu wasikuna danganya watu, pouvoir ni mtu. Pouvoir ni mtu, na wakati watu wanazania kama hii namba siwezi kamata na hiyo siwezi kamata, na ukesho unakuya kulilia ule mtu akupe support, unaona shida ile.
Ndio.
Mimi nawaza kwamba watu il faut wafundishwe zaidi. Mimi hata mwe wariri mufundishe watu wajue kama kiongozi anapaswa kuwa mbele ya watu. Na donc bref, mwenye nazungumza naye vizuri sana tatizo ni Claude Misare, Mheshimiwa Claude Misare, mais wengine vraiment ni shida zaidi.
Vizuri vizuri. Mheshimiwa, tuamini kwamba kwa sababu ni watoto wa nyumba moja na alitoka société civile. Ndio maana mnaongea vizuri.
Siwezi sema vile, mais nawaza usio souplesse. Souplesse ni kama gisi comme si shirika la kiraia. Hatuwezi fanya kazi vila wariri.
Ndio.
Voilà. De la même façon sana najua kama mwariri fulani kwa nitafuta na pasho nifanye njia yote kujua kama ndamkutana wapi. Na kama kawaida Ule mwenye anajua kama iko politicien, un acteur politique anajua kama pako wasimamizi ya raia na ambapo anajua iko naongoza raia, anapaswa kuwa en contact direct na acteur ya société civile.
Umemaliza kusema kwamba kwa wabunge ambao tuko nao ambao ni wanne, kwa upande wako wewe umeona kwamba Misare ndo alijitahidi. Tuamini kwamba unataka kutuambia sisi kuwa Misare anastahili tena kurudi bungeni kwa uchaguzi unaokuja, tumpigie tena kura bungeni. Kwa upande wako wewe?
Nawaza kia tutakuwa période ya campagne sahi, na par rapport na hiyo swali nawaza tuko na muda ya kuongea na raia, tutaongea na raia kusikiliza malengo ya raia, kwa sababu ni kitu kenye kinalomba kuambia watu kweli, kwa sababu shida tuko nayo haiko mwai période yenye iko yenye tunaweza kuwa na kamata maposition sentimental. Nilisema par rapport na swali nikwambia kwamba mtu anaweza kuwa aliweza lakini alikosa. Par exemple, oui, kama bako na côté sur 10 ulipata 3, mais bangine bote walipata 0 0, atasema umo par rapport na wewe.
Aliweza lakini alikosa. Hiyo hapo nataka,
Donc pako kazi mingi yenye nalomba wabunge wanapashwa wafanye kufatana na mashida ya Uvira.
lakini alikosa.
Na ndio maana kuvila sentiment nisema kwamba mwenye basi alijikaza kidogo kuonesha ile nia nzuri ya kusema kama anauza tumikia raia ni Misare.
Kwa hiyo tutamrudisha tena.
Ndakuuliza kwa sababu peut-être kurudisha, nawaza ke tutapata muda kuambia parce que niko natumika kwa hiyo nawaza ke ndapata muda kuambia raia pour que watu wajue nini ya kufanya na nini ya kufanya, kwa sababu sisi, mimi comme mratibu wa shirika la kiraia, ambapo naona député, sioni député kupitia masani alileta mwingine, sioni député kwa sababu alileta viungo au aleta maprojecteur au député alileta gari kutembeza kubeba tu kumashamba.
Na maprojecteur.
Hapana. Mimi kama shirika la kiraia naona député ule mwenye alifaire voter des lois, ule mwenye alicontrôler gouvernement, ule mwenye alikamata malamiko ya raia kuiba mbele ya serikali, ndio tuko na besoin.
Lakini mbona kama ili swali unalikwepa, wewe umesema Misare ndo kidogo amejitahidi kati ya wale wanne, watatu kuwaongelea, mmoja ambaye ni Claude Misare mheshimiwa, ndo umesema kwamba amejitahidi kidogo. Kwa hiyo huyu bado ana zile sifa za sisi kumchagua kwa mara nyingine, raia ambao watapata muda wa kutotazama, watapata muda kuangalia haya majadiliano ya mimi na wewe. Wewe kama mwakilishi wa raia kwa njia moja ama nyingine, unatakiwa uhakikishie kati ya wale wanne, vipi wote tuachane nao tuchague wapya, au huyu mmoja ambaye ni mheshimiwa Misare tumchague naye arudi, afu tumtafute wengine watatu.
Nawaza kama nilijibia swali yako kama indirectement kusema kwamba uliuliza, nilisema kwangu personnellement ni kusema kwamba mtu mwenye alionyesha sura kidogo ya udéputé, kwa sababu shida tuko nayo mengi ni kwa sababu watu wengi hawaelewi kazi wanapashwa fanya kwa député. Nawaza gani nishaonyesha pale, na par rapport na swali nikwambia kwamba ndapata muda kuambia watu kweli. Itafika wakati nawaza kama haiko njo turi ya kwanza, haiko njo turi ya mwisho, utaniinvite na peut-être ndaweza pendelea ke tous les candidats kama wanaweza itika, ambapo siku ndasema neno il faut Mlimbalimba akwe pale, Nyarugabo akwe pale, Misare akwe pale,
Tutapata muda ndio. Ndio. Na mheshimiwa Bitakwira.
Professeur Bitijula akwe pale, akisha niongee, kwa sababu najua ni mambo gani ndakuwa niongee.
Sasa.
Donc wengi walishindwa, lakini kameme wanaosema kwamba par rapport na fulani kameme omo fulani alijikaza, na itafika wakati, kwa sababu ninafata kampeni yenye inazunguruka maneno watu gani wanasema.
Sasa.
Mu dernière minute mtu anaweza anguka kufatana na hali iko naongoza, anaweza kuwa alifanya kitu fulani, mais wakati fulani nakuya kuanguka ipeke. Donc ndakuwa na ile muda après ndalomba nigisi nisema kama iko mwisho unaweza tusaidia tena kutuinvite mu émission ine tutaweza kuambia la dernière minute kusema kwamba kusisi après kuona omwe kwanza huyu alionyesha sura ke watu wamtilie confiance, kwa sababu hapa nilikuwa Kinshasa, niliona mengi même hata question parti politique.
Ndio. Sawa sawa.
Unakutana kama watu wengi hawaendelee vizuri kipolitiki, watu wengi wako kwenye kwa sababu maparti politique wako ndani na wameza inatuma ke wangifanya kazi kwa malengo ya raia mais wanashindwa.
Lakini wanaaminywa.
Donc na ndio maana kama maparti ziko za kunyumba quand même aussi ni maparti zenye il faut kuavantage parce que ziko kwa intérêt yenye itaprofiter ya watu wa kunyumba.
Sasa tuongelee hapa kidogo, tukiachana na wabunge ambao wamechaguliwa, kuna wale ambao tunawaita wanotable kama Justin Bitakwira, kama Mheshimiwa Rubota ambaye ni waziri.
Ndio
Wale watu vipi, bado una mawasiliano nao au na wenyewe hakuna mawasiliano nao?
naongea na Bito na récemment kwa Kinshasa tuliongea na Na Excellence honoraire na Bitakwira, niliongea na Mheshimiwa Rubota, tulikuwa tulikala kwake wote, tulikutana kwao, tuliongea zaidi tena sana.
Bitakwira, ndio. Mheshimiwa Rubota.
Na ndio maana nikwambia kene nili retenir kwa Excellence Rubota ni kusema kwamba tukuwe naelewa wakati moya Uvira Fizi aendelee kwa sababu parti politique za mingi haziko kwa malengo ya raia, na ndio shida unakutana kama pako ma parti politique zinaingiza watu ideolojia na iko kwa intérêt ya raia. Na waza kwamba kujibia swali yako, tunaongea vizuri na Excellence Rubota, tunaongea na Bitakwira. Voilà, de manière bref ndaweza sema kwa hiyo.
Sawa. Tuzungumzie kidogo, ulikuwa Kinshasa. Ilikuwa ni kwa mwaliko wa Mheshimiwa Waziri wa Miundombinu ambaye ni Alex Gisaro au ulijipeleka mwenyewe?
Nashukuru zaidi. Nashukuru zaidi kwa sababu nilikuwa naanza jiuliza eske ndatoka humu na siaulizwa hiyo swali, kwa sababu leo inafanya polémique sana ku réseaux sociaux, na kwangu ni furaha zaidi kwa sababu kenye tunajua comme sisi comme shirika la kiraia tunapaswa kuambia watu kweli, na ambapo tunaikala kimya na mambo itakuya toka mabaya, sisi kama shirika la kiraia tuko ba responsable kwa sababu tuko na ile mamlaka ya kuambia watu kweli, kusensibiliser raia, kuhimiza raia kwa juu ielewe nini inaendeka.
Ndio. Ndio.
Wakati unajua na uko bien informé par rapport na ville morte tulifanya, tulifanya ville morte na ville morte tulifanya mgomo baridi, na ilikuwa accompagné na marche kwa sababu ya kusema barabara tuko nayo haiko njo Uvira, haiko njo Fizi nauza mérite barabara kama hii, haiko kama Walungu nauza menani barabara taifa.
Ndio. Tena ni barabara ya taifa. Ndio.
Kwa nini Uvira, Fizi watu wakuwa na kuwa na shida barabara ambapo tuna viongozi?
Ndio.
Kwa sababu barabara, mkaji wa Uvira, mkaji wa Fizi, wakaji wa Walungu kupata barabara iko faveur. Na ndio nipenda nipréciser, iko faveur, ni droit mkongomani kusema hiki inakosekana kwa sababu tunalipa tax, tunalipa impôt, tunalipa mambo mingi mingi sana.
Sawa sawa.
Pako ma service ni serikali na profiter inapashwa itufanyie kazi. Tulifanya ville morte. Peut-être hapa nitaka kusema kwamba ville morte iko na raison mbili. Pako ville morte kwa juu mpate solution leo leo, na pako ville morte kwa juu ya kuinformer serikali kuambia kama watu wapendi kitu fulani.
Sawa sawa.
Na ile tulifaa kwa sababu watu walisema tunachoka. Niko na makaa leo passage ya prenons seulement ville ya Uvira. Avant que aenda mplaine, avant que aenda Fizi, c'est grave. Batu wako na gonjwa, batu wanapoteza magari na mamoto na vingine vyote kwa sababu ya barabara kwa mbaya. Na ambapo nilifanya kauli kusema ke hakuna kazi. Tuliréunir batu, tulifanya kikao, watu wakakuja wakasema no kufitia na hii hakuna kazi, pour tuambie serikali tunachoka na hii barabara. Na watu walirépondre vizuri zaidi kwa sababu ilifika paka 14h 15h watu hakuna donc ville morte, watu wanaelewa, na ikafika paka tunaenda kumairie kwa sababu tulisema c'est une activité à deux volets. Ya kwanza tunaenda tunafanya, tunabakia nyumbani, kila mtu anabakia nyumbani kwa sababu ya kuonesha kama kuna kazi.
Ndio. Ndio, ndio.
Na ilifika saa 13h, saa 7, saa 8 tukaanza njia. Watu walikuwa wengi barabara kusema kama tunaenda kumairie kwenda mdéposer mémo kumwambia position ya raia. Na ile mémo yenye tulidéposer maire de la ville ilikuwa kwa adressé kwa ministre wa ITPR au niveau national, kumwambia ambaye ni Mheshimiwa Gisaro, kwa sababu hapa nitaka kuambia kwamba shirika jipya la kiraia haiko ni structure tribal, c'est une structure yenye na englobe macouches zote, inapaswa kubakia kwa malengo ya raia.
Ambaye ni Mheshimiwa Gisaro. Ndio. Sawa sawa.
Na ambapo tulifika tunaenda déposer le mémo, ilizunguka mu réseaux social pakuwa polémique.
Sawa.
Na mwa ile mémo, ile karatasi tulikuwa naonesha kwamba kuambia ministre ya kwamba hii barabara inachokesha Uvira, inachokesha Fizi, na tushachoka, mapromesses ishakuwa mingi, maétudes ya mingi, tusha participer ma réunion ya mingi ya ba experts internationaux kupromettre kama batapana barabara, hakuna barabara.
Sawa.
Atuwazi kwa sababu ile wakati tulijua kama iko Sud Kivu, iko Bukavu. Atuwazi kama présence yako Sud Kivu nitaendelea, itakuwa mwa ile cadre ya kudanganya raia.
Sawa.
Na kwa hiyo tulifanya ville morte marche mardi, siku ya tatu tunaanza désobéissance fiscale, yani hakuna mtu wa Uvira atalipaka taxe, atalombewa document mu route numéro 5 mpaka siku tutaona barabara. Voilà était message. Na alipata ile mémo ambapo tulikala tunasema Tunaanza maconsultation kutana na watu.
Sawa.
Na watu wenyewe wakaamua wakasema no, muratibu, iko vigumu sana kwa sababu mambo mengi tunafanya tunashindwa kuona wa concernés. Kwa sababu kumbuke wakati sasa tulifanya ville morte marche, watu wa UDPS na wengine wa masosi vile bamoya walisema kwamba shirika jipya la kiraia inapenda kuprofiter barabara ishakuya kwa sababu kesho walalamika kama wewe ndio walalamika kupata barabara.
Hizo tulizipata hizo.
Tukasema kwamba tunapaswa twende una viongozi. C'est vrai tujui. Bantuambia mwezi wa mnane. Mais ambapo raia anambia eske kweli mratibu unaweza tuconfirmer kama mwezi wa mnane tutapata barabara? Nilikuwa na shida ya jibu kwa sababu tulikuwa na shida tushaonana wanani. Hatuna uhakika. Na ambapo tuliamua kusema kwamba tunapaswa twende Kinshasa. Niku hapa nataka pana pression initiateur ya ville morte ya marche ni raia ya Uvira que nous comme shirika jipya la kiraia tuna représenter, na itubidi kwamba twende Kinshasa.
Sawa. Hapo mlienda kwa aliko au mli?
Na ndio nataka kujibia.
Sawa.
Ni kusema kwamba hatuyatokaka hapa kualiko. Na acha nikwambie kwamba wakati tulipata wazo kwamba inapaswa twende Kinshasa, niliona makushe zote. Niliona masosi vile zingine, niliona ma mouvement citoyen kuambia kwamba hakuna pesa. Mwenyeko na pesa jikaze twende Kinshasa, twende ona mkubwa kwa sababu tujue kwa juu ya shida ya barabara.
Sawa.
Ni kutaka kurassurer watu. Hapa sina muda kusema uongo. Kwa sababu sisi kama shirika la kiraia naogopaka, siwezi kuchafula personnalité yangu mkusema uongo, hapana.
Ndio.
Ni kusema kwamba hatukutokaka hapa na invitation ya mtu. Kwanza kwenda yetu ilikuwa vya bahati. Lakini ambapo tulianza kampanye kusema kwamba tuko na besoin kwenda Kinshasa, nililalamika mara mingi ku Radio Messager kuamka tujenge, emission Amka Tujenge, kuambia kwamba tuko na besoin ya pesa. Tuko na besoin ya pesa kwa sababu vila pesa tutaenda Kinshasa kwa juu twende ona mkubwa, batuambie au niveau ya Kinshasa, batuambie kama barabara iko au hakuna. Na kama iko tuambie kama ni besoin. Na ndio mambo ilifanyika. Na ndaweza kuambia par kwa malalamiko watu wili walitupa pesa. Tulitoka hapa, tukutoka hapa na franga ya Gisaro comme ministre.
Sawa.
Hatukutoka hapa sur invitation ya Gisaro.
Sawa.
Lakini ambapo tulalamikia raia Uvira, pako watu ya fake walitupa franga, Richard tupa franga, au moins à 95% ili tusaidia passage ya kuenda pako mtu wa OCC, siwezi penda kumtaya jina hapa, alitupa pesa kusema kwamba atusaidie samwa tuende kwa ile malengo, kwa sababu kama shirika la kiraia tunapatwa pesa, les contributions inatusaidia kutumika ni ma contribution ya ba membre ya membre ma organisation ya membre ya société civile, les batu ba bonne volonté.
Ndio.
Na ndio gisi pesa tulipata. Si ile pesa ilikuwa mikono ya mwenzetu president wa Irbe wa jeunesse chako changu.
Wa jeunesse. Chako changu ndio.
Tulianza njia. Wenzetu wa kuenda kwa sababu palikosekana pesa.
Sawa.
Tulienda pa Kinshasa. Hatukuenda par invitation, lakini tuliita tukasema no, batusaidie, banaweza tupokee kwa sababu kwenda Kinshasa haiko blague. Mais tulifika Kinshasa kuna mwenye tupokea, mwenye alitusaidia d'abord notre frère nani philanthrope, kwa sababu hatujui Kinshasa. Tulifika akatubeba fasi kwa hoteli ya chini sana.
Yeye alitangulia kule.
Yeye deja yeye alikuwa iko kule.
Sasa.
Tulimuita kwamba tusaidie, kuna kotafikia kwa akatureserve ka hotel kama cher, mais tulipenda besoin, il fallait kulala pour l'intérêt ya Uvira.
Sasa.
Hatukuwa na invitation, tukaanza lobbying batupokee. Comme gisi tuliambia Bitakwira kama tupokee, akatupokea. Comme gisi tuliambia Rubota tupokee, akatupokea. Na kama gisi tuliambia nani ministre Gisaro atupokee na akatupokea.
Gisaro.
Na objectif principal tuliona na Gisaro. Peut-être watu wanasema mengi sana.
Hapo hapo.
Nilienda onana na Gisaro, tulionana na Gisaro kufatana na objectif moja ya barabara.
Ya barabara. Sawa. Na mkaongea na Mheshimiwa Gisaro tunahitaji barabara.
Tuliongea na Mheshimiwa Gisaro, haiko fasi mbili. Ni biro yake fa ku biro ndio tukutanana, ilikuwa mercredi aux environs de 22h.
Sawa.
Na tuliongea nikamwambia kwamba sisi kama shirika la kiraia niko na president wa jeune, mnachokesha Uvira.
Sawa.
Na Uvira ine mambo inapita emo iko na droit kubénéficier barabara mzuri. Parmi ma milliers ilikuwa na retard par rapport na Uvira Kalemi. Mais ni ajabu sana Uvira Ufizi Walungu ikose barabara et pourtant comme ministre.
Na ni ministre, ni mtoto wa hapa.
Donc kwetu sisi nawaza kama na ndio maana watu waelewe. Mimi niko pale ku malengo ya raia. 80-90% raia priorité yao ni barabara.
Kabisa.
Na ambapo barabara ikikuwa nawaza kama itakuwa development. Ambapo barabara ikikuwa Fizi itakuwa development mingine.
Ingine yote ni madistraction. Nilisema kama mie sitakuwa manipulé par des positions politiques. Ce qui est ya maana ni kusema tutapata barabara hapana, kwa sababu nilienda kule kuonana na ministre na wakuu wengine mu niveau national kujua kama hakuna barabara, sisi kama shirika la kiraia tukuiambia watu na tujue nini ya kufanya, kwa sababu watu wataendelea kuteseka ambapo ke tuko na serikali napaswa fanye makazi kwa malengo ya raia. Na mazungumzo tulifanya nani, mwambia alisema kama atakuya mwezi wa kenda. Mafikiri nimekusikia na kupromettre kama ndakuya lancer barabara ya mzuri mu niveau wa Uvira.
Hata
Nimwambia niko Mheshimiwa Gisaro mimi peke anasema, kwa sababu tulikuwa naye face à face.
Mheshimiwa Gisaro ndo anakuambia.
Hapana sehemu nyingine tulikuwa naye na ambapo tulizungumza, nimwambia kwamba Uvira, Fizi, Walungu wako bana mérite kuwa na barabara. Mepesa wanadanganywa sana. Kanambia ndakuya lancer barabara mwezi wa kenda. Nimwambia mzee, hiyo mambo nasema Uvira imezoea, Fizi imezoea. Kwa sababu walisema kiamusho alituambia kwamba uwezo iko nayo ni ya franga ishakuwa
Mheshimiwa ndo anakuambia.
ye peke. Franga ishakuwa ya kujenga barabara ya niveau, si vous voulez bien, ku frontière ya Kavimvira mpaka Port Kalundu.
Sawa.
Avec les maplaidoyer tushakuya kutanana, rassurez-vous que tutakuya lancer barabara mwezi wa kenda. Nilimwambia mambo watu washazoea sana kusikia hiyo. Na bitu ilifanyika tukazana barabara. Mimi nitarasira kambia mimi siongea kibongo, ambia watu wa Uvira ndakuya kukia lancer ile barabara. Na gisi tulimaliza tukatoka. Ni kusema kwamba nilipenda hiyo swali uliza. Hakuna mwenye alitoka na invitation ya Gisaro, hakuna mwenye alitoka na invitation ya Excellence, donc na franga ya Gisaro. Tulienda kwa malengo ya raia na kuna franga ine watu wanalamika kwa réseaux sociaux. Peut-être kwa maskini me watu wakuwe naelewa kuelewa kama tuko période électorale, kila mtu anaweza sema lwake kwa sababu yaonekane. Me najua mira ndaweza furahi ambapo itafika tunaona barabara banakuya lancer na barabara mzuri najengewa mwa hii période kwetu pour raia ni barabara, kuna mambo ingine.
Sasa unasema hapo kama mheshimiwa alikwambia mwezi wa kenda atakuwa hapo Uvira. Leo tuko tarehe 4. Ushajaribu kuwasiliana naye?
Nawaza kwamba ambapo niliulizwa ku message kufuatana hiyo swali, niwaambia kama alituambia kwamba mwezi wa kenda atakuya lancer barabara. Na sasa ni kusema kama ninachia fuyo zaidi, kwa sababu mimi lengo langu ambapo watakuwa uongo, kwa hiyo ni kupromettre kama tutaenda makso za nguvu sana kusema à part hii désobéissance fiscale ya vile ya Uvira, matag mafranga budogo ya circulation, tuko na waza kufanya kugusa na maservices zingine maitepere. Acha nikwambie ke Makobola kila gari ya aller retour ya franga ya ITPR inaingizaka $20 $30. Donc tutafikiria kufanya maaction za nguvu pour que contraindre gouvernement atengeneze barabara. Na maana ile mambo tunangoya mwezi wa kenda, hatuna ingine justification. Akuye hapa lancer barabara tuone Uvira barabara inatengenezewa, ambapo tunatumika ambapo akimaliza kulancer barabara ya vile ya Uvira, ndamuuliza maintenant atuambie anawaza yeye kwa juu ya, parce que tulimwambia swali ya plaine inaisha, Fizi inaisha, Ngomo inaisha. Alisema ambapo akifika Uvira mambo ingine atajibia. Ni kusema kwamba kwangu nilifanya kazi kwa shirika la kiraia kwa sababu sitaenda beba maneno inaiko malengo ya raia. Mambo tulienda ni barabara, hakuna mambo ingine yenye watu wanaprofite kusema n'importe quoi.
Sasa Mheshimiwa Gisaro alikuwa Bukavu na alikaa pale kama siku 2-3 hivi. Lakini watu walijiuliza, Mheshimiwa Gisaro anasema ni waziri wa miundombinu ambaye ni mtoto wa Uvira. Anafikaje Bukavu asifike Uvira kwao nyumbani ambako kuna tatizo la barabara ambalo linamuhusu? Mambo yakaenda nje sana kwamba kuna vitisho alivipata kutoka kwa shirika za kiraia. Kwa watu wa shirika la kiraia walimu, ukifika hapa tutakufanyia hivi, ukifika hapa tutakuonyesha, tukifika hapa. Alafu ukapata tena na ule ujasiri wa kwenda kuonana naye. Watu wakasema ah, mwana kulitafuta mwana kulipata. Mafikiri atapata anachokitafuta. Ukweli uko wapi hapa?
Nawaza na ilikuwa hiyo shida ilifika wakati tulifanya ville morte, niko na jua yangu pale msema nawaza kwamba sasa tulifanya ville morte tukua clair. D'abord ile mambo ilitomoka kwa sababu même mesada Radio Okapi iliwahi tangaza kama tulifanya ville morte mgomo kwa sababu ya Gisaro.
Mheshimiwa Gisaro asifike Uvira.
Nilicontredire ile, nilikuwa tena interview nikapita kwa Okapi nikasema kwamba ile ni habari ya uongo.
Ndio tuliona.
Sisi kama shirika la kiraia hatuwezi fanya maaction contre bitu ya vile. Hatuyafanyaka action contre Gisaro kwa sababu sisi tuko na ngoya étant représentant gouvernement congolais. Ile pesa iko nayo Ni pesa ya raia ya Kongo. Ni pesa serikali.
Ndio.
Na raia inahangaika barabara. Donc itakuya ni pesa wanaleta kama watafikiria kutengeneza barabara, haiko pesa ya Mheshimiwa Gisaro.
Ndio.
Haiko pesa ya gouvernement. Peut-être watu wako naelewa. Ni pesa ya waraia yenye wana contribuer 200 francs, 500 francs pour que ile pesa ukifanya kazi ku malengo ya raia.
Sawa sawa.
Na sisi hatukufanya ville morte ku mtu fulani, ni message ilipita na niwai niliweza contredire na tulifanya ville morte kwa sababu ya kuona barabara inaisha na watu wako na droit kupata ile barabara, ndio maana tulifanya ile mambo. Na tunaweza fanya maaksio za nguvu sana kama mwenendo anafanya iko kwa malengo ya raia, tunaweza sema kufanya mambo magumu sana na kusema no, trop c'est trop, il faut kufanya maaksio ya inatasaidia raia. Mais kufuatana na question priorité pour Uvira ni barabara, na mimi niliasimia nisema kwamba bora nikutane na kila mtu ndaweza kutana na kizima ya maana, nione kama raia imeshotesheka, raia ilipata barabara ni tunatafutaka miaka na miaka, kwa sababu watu walisema singeona Gisaro, watu waliongea ile.
Ndio.
Najiuliza sisi tulifanya ville morte, tulilomba barabara mbele ya nani? Tunalomba gouvernement congolais, tulikuwa nalomba ministre wa ITPR ni Gisaro, tulifanya marche ni kulomba nani?
Ndio.
Donc tusiku na jicontredire, il fallait sisi comme viongozi ni kuambia kwamba il y a même des actions ndaendelea kufanya, ningali ndaenda onana na wengine.
Sawa
Sasa inawaza kwenda onana na gouverneur pour des questions provinciales ipa, kwa sababu ya nini? Pako maswali inaangalia province na sisi tuna contrôler partie mwa province. Donc hatuwezi bakia nyumbani na tuko hatuongee na vikubwa na wakubwa, ni tunawaza tena kutana mbele zaidi kuongea na wakubwa kajuu tukuwe najua swali ya province tunaona wakubwa wa province, swali ya mairie tunaona mkubwa wa mairie, swali ya niveau national tunaenda ku niveau Kinshasa kujua kuongea na watu.
sawa.
Bref ni kusema kwamba objectif yetu kwenda Kinshasa haina malengo mbili, kwa sababu na watu waelewe. Mimi mafikiri sikuenda Kinshasa kwenda tafuta pesa, na pesa ndaipataka ni watu. Nina imani ya kusema kwamba ambapo unafanya kitu kimalengo ya raia, na njoo kama utauza patia pesa, kwa sababu wakati mwana pita barabara mtu ambaye Gordon buko ula mgulu kama hata 1000 francs ulipe moto ile kwetu kwangu narizika.
Moto.
Donc mambo tunaweza pata ni kupitia raia. Sisi kosa tuwezi fanya ni kwenda andeoro na malengo ya raia. Tulienda Kinshasa, il faut tulienda ona na Mheshimiwa Gisaro kwa sababu tupate barabara,
Hakuna kingine zaidi.
hakuna kingine. Na kuna ingine mambo mengi mimi nimwambie, sikumwambia mambo mbili au tatu. Nimwambia sai kuya Uvira utengeneze ulance barabara, ile barabara itasaidia Uvira pointre. Kwa sababu mazungumzo tulifanya kisi niongea hapo mwanzo, hakuna pesa ya Fizi, hakuna pesa ya territoire, mais nimwambia ni priorité. Akasema acha kwa ni tushuke tufanye kwa inawezekana, na ingine tutaongea na raia na tujue nini ya kufanya.
Na ikitokea sasa Mheshimiwa Gisaro kama alivyosema mwezi wa 9 ambao ni huu tayari tuko tarehe 4 leo, mwezi wa 9 mpaka unaisha na hatupati barabara, na tunafika kwenye uchaguzi ambao Mungu akisaidia tarehe 20 mwezi wa 12 tunaweza tukafanya uchaguzi. Tukafika mpaka kwenye uchaguzi, barabara hakuna, na inasadikika kabisa Mheshimiwa Gisaro ni mmoja kati ya wagombea kwenye chama cha UDPS. Utawataka raia wafanye nini?
Nawaza kwamba raia iko makini sana kwa sababu muda yenye ni tuko nayo kwa leo ni kusensibiliser raia. Leo tuko na sensibiliser raia kusema kwamba watu wanapaswa kuwa makini mwa periode électorale. Ni periode iko sensible, mambo mengi tulimepoteza tukupata kwa sababu tulipata viongozi wa kujua kazi wanapaswa fanya. Na mimi naenda ya kusema kwamba mwa hii periode kama itafika kwanza hakuna barabara, mwezi wa kenda imekwisha hakuna barabara.
Hakuna barabara.
Nilikwambia kama tutaenda maaction yenye iko de grande envergure. Ya kwanza ni kuambia kwamba mataxe yote, mabitu franga yote iko lié na barabara itakuwa imakatazwa mu Uvira, Fizi na Walungu, yote ndaifanya. Na ya pili ni kusema kwamba apare ile mafranga ya barabara tutaenda maservice za nguvu sana, kwa sababu itafika même impôt DGA italipisha franga, itafika DGDA pako franga ine vitu itakuwa naingia, tunasema tutatoa kwa nguvu, itakuwa fuyo Uvira, itakuwa fuyo Fizi, itakuwa fuyo Kamanyola, kwa sababu hatutaendelea sie raia kudanganyika, ambapo ke tuko na viongozi wa kufanya ile kazi. Ile sitarudia nyuma, na acha nikwambie kwamba watu walizania ambapo mimi ndatoka Kinshasa ndakuambia watu walipe tax kidogo kidogo mvile ya Uvira. Niliambia hapana, haiwezekani, kwa sababu même si Excellence Gisaro alisema kwamba tutashuka Uvira, Haimaanishi kwamba mimi naitika 100% mena barabara ishakuwa. Nina imani kwa sababu ameongea na raia ishazoea watu kudanganyika. Ndahakikisha kama ni kweli ambapo tunaona nakuya lancer barabara itakuwa faida kwetu. Me ambapo itakuwa tofauti, acha nikwambie na watu waelewe kwamba tutafanya makso za nguvu na tunalomba appui ya mingi ya raia, même à tous les niveaux, même au niveau ya dunia kutuappuyer pour que tufanye makso ya nguvu zaidi pour que gouvernement ielewe kwamba serikali anapaswa afanye kazi kwa malengo ya raia. Na kupréciser pale ni kusema kwamba nilienda ona Gisaro comme ministre, sikuenda ona Gisaro kwa mtu mwingine, ministre wa Kongo. Na pesa itatengenezwa barabara ya barabara ni pesa mkongomani, na sie tuko na droit kuilomba kwa sababu haiko ya mtu
Haitoki kwenye mfuko wa mheshimiwa waziri.
na kuma haitoki mfuko yake, ni franga zetu zenye ilifo bakuye matérialiser, kwa sababu mambo mengine watu wanazania kitu kiko droit naanza kufanya faveur.
Ndio.
Barabara ni yetu na franga zetu bakuye tengenezea barabara. Na kumalizia, shirika jipya la kiraia n'est pas une structure tribale. Ukwasikia? Pako mambo yenye sisi hatuwezi fanya, wengine wanaweza fanya, sisi hatuwezi fanya.
Kama mambo gani?
Sie tuko au milieu du village. Il y a des actions yenye Bavira wanaweza fanya, Bafuliru wanaweza fanya, Babembe wanaweza fanya comme ma communauté, tofauti ya shirika la kiraia.
Sasa
Shirika la kiraia inabakia au milieu du village kutrancher, kwa sababu sisi tuna représenter population de manière générale na tuna droit kwa erreur. Tutafanya maaction yenye yote inaenda kwa malengo ya raia na tutapinga mtu wote mwenye anafanya kitu kiko tofauti malengo ya raia. Voilà shirika la kiraia.
na mheshimiwa Gisaro aliwapatia 15,000 dolari.
Nawaza
Tutazigawa hapa mimi na wewe leo. 15,000 hazijaisha.
ni shida zaidi sana. Acha kwa na profite leo media yako sana, kwa sababu kwa nafurahi zaidi, kwa sababu mengi watu wananiita sana nje kunambia kwamba au yafika fasi fulani napasha tukufate pale, na mimi nashukuru zaidi.
Bado 15,000 dolari.
Ni kusema kwamba hakuna pesa balinipa franga, hakuna pesa balinipa, na mbele atafika hapa ndambia témoigner watu walitupa franga gani.
Kweli kweli Mafikiri.
Na kuambia kama hakuna pesa, watu wanasema 3000, 2000, 15,000 dollars. Hakuna kitu kinaweza nibadilisha mimi.
Kwa hiyo mheshimiwa alikuona hivyo hivyo na ukarudi hivyo hivyo. Kweli
Nakwambia kwamba nilikuwa na mheshimiwa, tuliongea na mheshimiwa. Franga watu wanatangaza kwa maréseaux sociaux, mimi sikupata zile pesa. Na nashukuru, naweza furahia wakati akifika hapa watu waulize, na d'abord mko mieux placé parce que leo niko kama itaweza fika wangapi wanasema nakuja. Vraiment mais donc hii MwkTv atakuwa parmi ma media itakuwa naye kwa juu icouvrir, kwa juu wajue kweli na kuuliza maswali, kwa sababu mambo mengi nikiwaambia kama hakuna pesa nilipewa, watu wanasema samwa ni uongo, wangu wanasema kwa juu mafranga nasema mingi mna réseaux sociaux.
MwkTv. Ndio. Itakufrire ile ndio. Ndio.
Na waza ke presence yake mtauliza ile swali natajibia peut-être ndio watu wataelewa zaidi.
Lakini aliwapatia, haikufika 15,000 lakini kuna pesa aliwapatia.
Nasema kama hakuna pesa ni tulipewa ya kusema kama ya kuvuruga Uvira.
Sawa sawa.
Nashukuru zaidi.
Okay, wabunge wetu ambao tuliwachagua wanasema kwamba hawapatani. Na hii inasababisha Uvira yetu kurudi nyuma kila siku. Wabunge wetu ambao tuko nao sasa hivi wanne hawapatani. Wewe kama mratibu wa shirika jipya la kiraia ambaye unawakilisha raia kwa njia moja ama nyingine, tufanye nini ili tumalize hili? Kwa sababu sasa hivi ulienda Kinshasa kuongea na waziri juu ya barabara, na tuna watu wanne ambao wako bungeni ambao ni waheshimiwa, wana nafasi kubwa zaidi yako wewe kulitetea hilo swala, lakini miaka 5 inaenda kukatika, hatukupata barabara, hatukusikia hata fununu waliwahi kuongelea swala la barabara.
Nashukuru kuswali kwa sababu acha nikwambie kwamba mambo tunaongea hapa ni maisha ya Uvira, ni maisha ya Fizi, maisha ya Walungu, maisha ya Sud Kivu.
Ndio?
Kwa sababu kwangu inafika wakati naumia zaidi sana sana. Kwa sababu inafika mimi hata watu kutoa espoir, kusema kama eske hivi ndio viongozi tutaweza kuwa navyo, na ambapo raia wakati mwana anafikiria kuumia, kuanza kuregretter pourquoi iko na viongozi fulani, sisi kwa shirika la kiraia tunaona machungu zaidi tena sana. Kwa sababu mimi naenda kama mawazo ya kusema kwamba nilikwambia kama mimi niko sociologue, haiko yote nafikaka maisha ya wanadamu ni mapenzi ya Mungu. Mambo ingine ni sisi peke tunaisababisha na inatufanya kuhangaika zaidi.
Sasa tunayasababisha.
Jana nilikuwa meme invité kwa émission ya Baraza du Peuple.
Na hiyo swali irudia leo, même parmi les candidats wanaanza tupiana matusi,
Ndio.
kwa sababu plus les candidats wanaanza tupiana matusi, na ambapo wanafika kule mbele après kupita, Uvira itaprofite kitu, kwa sababu déjà washatoka na maconflits.
Kwa nini wako wanatupiana matusi?
Na ndio maana nilisema kwamba Uvira imepoteza kwa sababu ya maconflits yenye haiwezi saidia Uvira, haiwezi saidia Fizi. Watu wengi wanajiuliza, wanaambia, MAFIKIRI, kwa nini wewe leo unafika wakati unaongea na watu wote, unaweza ongea na huyu wa shirika hiki, unaongea shirika huyu. Naambia wakati tunapasha kuelewa kwamba sina budi ya kukuwa na conflit na acteur yote ya société civile, ndaprofite nini?
Hakuna.
Haiko kusipokongea, haiko kwa sababu mimi na kukatala kuamua kusema kama siwezi ongea na watu fulani, natuma mambo fulani tungikala pamoja na kuifanya yenye Uvira ingeprofite haitawezekana. Na njo shida wapoliticien wetu wengi wakati wanafika Kinshasa, même Bukavu, une fois bako en conflit, sisi raia ya Uvira ndio tunapoteza, sisi raia ya Fizi ndio tunapoteza. Kwa sababu ya nini? Je prends cas ya Uvira, nilisema hapo mwanzo, sa shida sasa inafika, sitakuya kusemesha, sitakwambia or na waza ambapo kama watu wawili watatu, prenons par exemple quatre députés, wanashimama pamoja, wanaenda kuona ministre fulani par rapport na question ya massacre ya watu walikufa ku MONUSCO.
Ndio.
Tunakuya hapa tunapenda ministre des droits humains alishuka mu niveau ya Goma, cinquantaine de personnes alishuka mu niveau ile délégation kushuka Goma, c'est ni plaidoyer ya nguvu, ni force ya mingi ya ba autorité babo.
Ndio.
Et à chaque fois pako problème Goma banakuyaka. Pourquoi Uvira?
Pourquoi Uvira?
Ni ile kusipokuwa pamoja, mtu batu wanaweza tumika pamoja, mais maaction simo mnazifanya individuellement, haiko kosa, kwa sababu kila député kuna kazi ya kufanya individuellement, mais pour l'intérêt général, wakati mwa watu wanaikala pamoja ndio inakosa Uvira.
Ndio. Ndio.
Donc kujibia swali yako ni kuambia kwamba mambo mingi tunakosa kwa sababu ile ma conflit entre les députés inatuma wanashindwa kuikala fasi mwana kufanya plaidoyer ensemble. Na ndio maana nilikuambia ambapo sasa niliamua kusema kama tutaenda Kinshasa, nilikuwa napenda tuende hata watu 10, kwa sababu plus watu wako représentés wengi, inasaidia wale watu kuelewa kama hii kitu haiko facile, ni kitu kinauzi watu na inapaswa tu intervenir.
Sawa sawa.
Na ndio kwa hiyo donc kusisi kujibia swali yako kwangu ni huzuni zaidi tena sana, na ndio maana tuko na sensibiliser watu mwa période électorale, cordo ajoye msema najua ya kusema kwamba tusensibiliser raia ianze kuelewa hatuna besoin ya badéputé, les candidats députés mwa période électorale kwanza tukanana, kwa sababu plus wanaanza tukanana, plus watakuwa en conflit, na baikuwa en conflit ambapo watu watapata bahati ya kuchaguliwa kwenda kule mbele, hawatatumika pamoja, hawatasikilizana.
Ni huzuni.
Ni sisi ndio waperdants. Or sisi kama shirika la kiraia tuweze itika ile, tutaendelea kufanya maaction za nguvu, kwanza ambia wale wa candidats wako na tukanana, wanashindwa kutuambia wanaweza tusaidia, ni wanawekelea kwa réseaux sociaux kutukanana, sisi tuko waperdants.
Sasa.
Na ndio maana naambia watu haina maana. Kwa nini nianze tukana mtu? Na mimi hata kesho ya kiongozi kama maire de la ville, gouverneur afanya mbaya, sina muda kumtukana ona kichwa, ni kuonesha kibaya kyake. Sai tuko na besoin ya bacandidats ku députation nationale, provinciale, kutuambia wanawaza kufanya nini kumalengo ya raia ya Uvira. Hatuna besoin kutuambia ule alifanya mbaya. C'est ça l'erreur. Ndio nisema bassesse politique. Uko tuko na besoin wa candidat wataconvaincre raia kumambo wanawaza wanaweza fanyia raia. Haiko muda kusema sema fulani ni mbaya, fulani ni mbaya. Wewe haiko ndio utasema vile, kwa sababu watu wako naona shirika za kiraia ziko pale kwa ajili ya kusensibiliser watu, watu fulani walifanya hiki na hiki, hawako wazuri kwa raia. La nani? Hapana, wewe candidat convaincre mfaso yako pour que raia aseme kama huyu mtu kesho atakuja tusaidia. Hapana kuleta chuki na kesho itatusaidia zaidi.
Sasa mtu kabla hajachaguliwa, ukiwasikiliza wote wagombea wote, lengo lao inakuaga kusaidia raia, lakini wakifika kule mbele wanakuwa hawaelewani. Moja kati ya sababu ambayo inatajwa sana ni kwamba kutokuwa kwenye vyama vya kisiasa vya nyumbani. Kuna vyama vya siasa ambao vina wabunge wengi ambao sio vyama vya hapa Uvira. Kwa hiyo wanaendeshwa na vile vyama vyao ambao inakuwa ni kinyume na maslahi ya watu wa Uvira. Kwa upande wako wewe sasa, Tuwachague wabunge ambao watakuwa kwenye vyama vya nyumbani au tuendelee na ule ule mfumo, kwa sababu ndo hivi tunaenda kuwachagua. Tuwachague kina nani sasa?
Nawaza watu wanajiuliza sana mwa hii période électorale pako maquestions za mingi sana tena sana. Na ndio maana kila wakati tunatumika kufuatana hiyo swali. Kwangu ni kusema kwamba kuchagua watu, niko na besoin watu wataconvaincre wana wengine. Candidat nini kona pana kwa message.
Samahani kwanza, hivi unaamini kabisa kuwa kutokuwa kwenye vyama vya nyumbani inachangia wabunge wetu kushindwa kututumikia?
Ile swala nawaza kwamba tuko naitumikia, lakini ujue kwamba pako mambo fulani yenye watu wa Uvira, watu wa Fizi wanakosa kwa sababu kuna bako mu vyama zimoya yenye haifavorize watu. Ile ni kweli kwa sababu ndapata muda ya kuexpliquer de manière concrète ile mimi kwangu à part parti oui ina influence mambo mingi tunapoteza Uvira, tunapoteza Fizi kwa sababu parti politique wako ndani. Ingine ni ile candidat mwenyewe, kwa sababu mimi nasema c'est vrai, mtu anatembea, candidat anatembea kufuatana na ideolojia ya parti. Ideolojia mzuri ni ile utafanya kwa malengo ya raia.
Sawa.
Voilà pour politique yote ya mzuri ni ile kama nafanya kwa malengo ya raia na kama parti inanibeba mbaya tofauti na malengo ya raia, ndio mwanzo tunapendaga tukuwe na bakandida badéputé watakuwa kweli kuambia watu, kwa sababu un bon candidat ni mwenye iko capable kuambia watu kweli, kwa sababu mara mingi unakutana sana fika Uvira anatuambia no, politique yenu hapa Uvira na ya chini pako ngine politique kule yulu. No, ambia watu kweli, kwa sababu kiongozi mwenye anajua kama iko na malengo ya kusaidia watu ni mwenye anaambia watu kweli, ambapo utafuchika manake unajua kama uko pale kwa jua malengo ya raia. Siwazi kama parti politique inaweza kunifunga zaidi nishindwe kufanya kazi kwa malengo ya raia, bora natoka mwa ile parti. Ile ni ndio nitaka kusema kwamba sisi tuko na besoin ya watu watapana message d'espoir, batakuwa bacapable kuconvaincre ya kuwa bataweza kuwa utile. Ingine yote itaifata kwa sababu par rapport na maparti je voulais ndaweza furahia kwamba siku moja tunaamua, unaamua kusema kama unainvite watu kwa sababu ya kuongea maparti politique. Là vraiment ndaingia de manière approfondie ni expliquer watu parti politique Uvira, parti politique Bukavu, parti politique Fizi ziko aye na watu wanaweza tegemea aje.
Kwa mfano watu wanasema sana Mheshimiwa Misare alifanya kazi nzuri, rame, sijui fiche blanche na vingine, alikuwa anastahili kupata ministeri, lakini kwa kuwa haiko kwenye chama cha nyumbani ilibidi akuwe kwense. Hayo ni maneno ambayo yako mitaani kwenye maligala.
Mimi nawaza kwamba les partis politiques zingine zinaweza prendre leçon parce que au moins raia Uvira na sirika, raia Fizi na sirika, kwa sababu pako mambo inafanyikiwa mniveau ya Kinshasa yenye iko tofauti na malengo ya raia. Pako watu wana, nilisema hapo mwanzo kwamba watu wengi wanapoteza maavantage ya mingi kwa sababu ya maparti politique wako nayo. Même les ministères, ukiangalia mu niveau provincial, national, gisi wanakuwa distribuer ma ministère iko lié na ma parti politique. Ce sont les ministères, les partis politiques na distribuer kama ministère, même des postes stratégiques administratifs, ce sont les partis politiques. Na ambapo maintenant il faut kujiuliza nyuma, nasema kama itakuwa muda mrefu pako watu walionekana kufanya même kupata ma ministère, mimi natawapa kwa sababu wako mchungu na kwetu. Ile nawaza kama parti politique inaweza ya mzuri ni ile na tenir compte représentativité na effort ya kila mtu. Haiko parti politique yako tu we peke, akisha wengine wanahangaika na wanatumika kwa juu ya ile parti politique.
Sawa Kordo, tuambie sasa tuchague nani? Tuko na watu wa niveau national, tuchague wa nani?
Nawaza kile nilijibia hapo mwanzo kwamba
Najua una list yote ya watu ambao wameshagombea.
na liste wako wengi sana na nilikwambia kama tuko déjà en période électorale, tuko nafuatilia maexposé ya kila watu. Na waza mwisho mwisho sasa tutaingia période ya campagne na ningipendelea kisi nikwambia kama tuko nakutana na bakandida hapa tunaongea zaidi. Na waza hiyo swali ndaifikiria kujibia pour l'intérêt ya Uvira na ingine fasi.
Sasa kabla ya kumalizana na wewe, Andre Byadunia ambaye wewe umemgomboa ni mgombea, unavyoona kabisa atapita?
Nawaza
Hii sitaki unipe kona kona hapo, naomba tu unipe ndio wala hapana. Andre Byadunia ni mgombea.
nawaza tusaa tutakuwa mcampagne na ambapo ndaona gisi ya mambo alifanyia raia, hiyo raia peke najua
No, ashatumikia raia kwanza kwenye shirika ya kiraia.
Aisha tumikia raia na muda mpériode ya campagne itafika, na waza hiyo swali ndaijibia na nawaza kama ni période d'abord ya mzuri saa hii kufuatana na hiyo swali mais kwa saa hii nawaza kwamba tupe muda Andre kupita au kupita au kusipokupita, nawaza kama raia najua mambo alifanya. Na par rapport na swali yako ndaijibia mpériode ya wakati utaniuliza swali parmi les quatre wangapi bapite.
Najua mpaka anaenda kudéposer candidature. Wewe ulikuwa unajua kama ataenda kudéposer? Ndio wala hapana?
Watu wote wa Uvira walijua, kwa sababu ambapo walijua alienda kusema kwenda déposer candidature, aliinformer raia ya Uvira kwamba déjà anaenda mpolitique kwa Kizenga, akasema anaenda na anachia mena wengine waende mso civil ye na donc bref, watu wote wa Uvira wamejua kama Andre Byadunia ameenda déposer candidature yake.
Watu wote walijua. Kwa Kizenga pale. Kwa hiyo mpaka anaenda déposer candidature, kweli mratibu, bado mna mashaka kuwa atapita wala atapita, kwa sababu majibu yako hapo yanaonyesha kabisa mna mashaka.
Ndafikiria hapo kwa sababu itafika muda mwingine hapa kuexpliquer kupana mwemission kuonesha watu parmi les candidats potentiel yenye wanaonekana walionekana Uvira na watu wanaweza espérer. Nawaza kama itafika mwa ile muda swali ya kusema kupita wasipiti, nawaza ke raia najua na raia najua nini itafanya.
Yeah.
Mais unipe muda ma dernière émission ya panda ya campagne. Sipendi baanze sema kama niko nafanyia campagne mtu fulani mtu fulani. Mimi nawaza kitajibia kwa hiyo swali.
Mbona kama unakuwepo hiyo swali wakati ni swali jepesi sana?
Na ni période ya kwa période ya campagne électorale.
Kusema tu fulani atapita ya kwa haujatuambia tumchague.
Mimi nawaza kama tutajibia kwa hiyo swali.
Hakuko tofauti ya kumwambia mtu bwana tumchague fulani na tofauti ya kusema huyu atapita. Ni vitu vile tofauti.
Nawaza kama niko wa shirika la kiraia na prendre note par rapport na question yako, à la longue ou à la prochaine occasion tutaijibia kwa hiyo swali.
Sasa kwa kumalizana na wewe, unafuatiliaga mziki wa Uvira? Wasanii hawa ambao wanaimba imba mziki Uvira.
Na nafuatilia sana.
Ni msanii gani unapenda kusikiliza sikiliza?
Mairo, napenda Mairo sana zaidi ya sana.
Kwa nini Mairo?
Kwangu ni mtu mwenye namfuata muziki yake sana na ambapo akiimba na nashukuru zaidi. Ni mtu ananiingia sana tena sana kwa sababu sa unafata muziki unaona na waza unavijua zaidi sana.
Ndio.
Message unasikia ngoma inatulia na message unafuata unasema huyu mtu anajua nini iko nafanya.
Sasa.
Shida tuna yenye iko nayo ni kwa sababu ana wa sponsor wa nguvu zaidi tena sana, inamtuma mara mingi aendelee kikazi, lakini na imani ya kwamba watu wako namuona kwa mambo iko nafanya wanapaswa wamsupport.
Sasa tumeongea mambo mengi na umetuambia ukweli wa mambo mengi kama kipindi chetu kinasema ukweli uko hapa.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia raia wa Uvira ambao na wa nje, kwa sababu tunaonekana dunia nzima? Kitu cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia ambao watakuwa wanatufuatilia kupitia Mwanawekaaya?
Naweza ambia watu wa Uvira kwamba shirika jipya la kiraia iko pale. Objectif ni malengo ya raia.
Ndio.
Bora tuikalie tukatale maposition politique. Bora tusacrifier wengine wote, mais twende kwa malengo ya raia. Na sisi hatutatoka mwa ile njia ambapo yenye italomba maswali ya raia, tunapaswa tuingie na nguvu zaidi pour tupate usuluhisho. Na ndio maana leo niko na kikao kia kabambi kubiro, tunaisha watu kwa sababu ya maswali mingi ya Uvira na tunapaswa tuongelee tujue tutapata suluhisho kwa hiyo.
Ndio. Asante sana Mafikiri Mashimango kwa muda wako. Mungu akubariki sana, na siku nyingine tukikualika Bwana usisite kuja.
Nashukuru zaidi.
Licha kwa kukupata tulipata shida sana.
Nashukuru zaidi. Nashukuru zaidi.
Karibia mwezi mzima tunakutafuta.
Nashukuru zaidi.
Asante na karibu tena.
Nashukuru zaidi.
Na mtazamaji wa MWK TV, kwa mara nyingine tena show yetu imefika mwisho. Ukweli uko hapa ni kipindi ambacho kinakupa fursa mtu yeyote yule. Unaweza kuwa mfanyabiashara, mfanya siasa, mtu ambaye unahusika na masuala ya shirika za kiraia, hata msanii vile vile unaweza kupata nafasi nzuri ya kujieleza, lakini sharti ni moja tu, jitahidi kuongea ukweli. Mimi naitwa Samba Kane Uji, utaratibu ni ule, unaendelea kusubscribe, kushare, kulike, then kwenye kudrop comment unatuhakikishia kabisa unatufuatilia ukiwa dunia gani, ukiwa nchi gani, ukiwa pande zipi za dunia. Kwenye comment unavyo drop unatuambia hivyo. Tukutane kwa mara nyingine tena, alamsiki.